Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Frannie Leatier jijini Dar es Salaam na kuishukuru benki hiyo kwa kuwa mojawapo ya mashirika ya kimataifa yanayoisaidia Tanzania katika sekta mbalimbali za maendeleo. Benki ya Maendeleo ya Afrika imewekeza dola bilioni 2 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 4 kama ruzuku na mikopo yenye riba nafuu ili kuendeleza sekta mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na barabara, elimu, kilimo, nishati ya umeme na viwanda. Mwandishi wetu Ghania Jumbe ana taarifa kamili.
Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa muda mrefu imekuwa ni moja ya mashirika ya kimataifa ambayo yamekuwa yakiisaidia Tanzania katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na elimu, viwanda na kilimo.
Njema.
Vizuri, nimefurahi kukuona.
Umekuja lini benki?
Niko benki mwezi wa tano.
Mwezi wa tano.
Karibuni tu, yeah, ni miezi miwili na nusu.
Karibu sana.
Asante sana.
Jijini Dar es Salaam, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango anakutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Frannie Leatier na kuishukuru benki hiyo kwa msaada wake kwa Tanzania.
Saidia sana katika ujenzi wa barabara nyingi. Ya karibuni ninayokumbuka ni ya kutoka Tanga kwenda Horohoro ambao ni mradi chini ya Afrika Mashariki. Sasa unateleza tu kutoka Tanga unakimbia kwenda Kenya, hakuna tabu. Dira yao inafanana sana na vipaumbele vya nchi yetu chini ya mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5. Kwa hiyo msisitizo mkubwa katika miundombinu hususan umeme, ambapo pia benki hii imetusaidia sana katika miradi ya umeme.
Dr. Mpango pia ameelezea kufurahishwa na dira ya Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo inafanana na vipaumbele vya serikali kupitia mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ambao umelenga kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Kwa upande wake, Dr. Frannie Leatier ambaye ni raia wa Tanzania amesema Benki ya Maendeleo ya Afrika itaendelea kusaidia kuinua sekta ya kilimo kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa kutoa mkopo wenye masharti nafuu ili kuwawezesha wakulima wakubwa, wakati na wadogo kupata fursa ya mikopo hiyo itakayosaidia uzalishaji wa mazao.
Tuweze kuwa na chakula cha kutosha, sio kwetu sisi tu, lakini pia kuuza chakula chetu na vifaa vyetu vya kilimo nje ya bara la Afrika, kwa sababu tuna vifaa vyote vinavyohitajika kuwa wa number one katika sekta ya kilimo.
Benki ya Maendeleo ya Afrika kupitia mfuko wake wa maendeleo African Development Fund imeahidi kutoa dola milioni 200 za Marekani ambazo ni sawa na shilingi bilioni 433.6 kama ruzuku na mkopo wenye masharti nafuu kwenye mfuko mkuu wa bajeti wa serikali katika kipindi cha mwaka wa fedha 2017-2018. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.